Asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa wakati mwingine nakuja tena kukuelekeza jinsi ya kujaza huu mpango kazi tulioandaa rasmi kwa ajili ya kanisa letu la mahali pamoja Magomeni. Kama unavyoweza kuona, sehemu ya kwanza kabisa hapo, sehemu A ni kiwango cha utoaji wa huduma, tumekwenda tukizitaja hapo. Lakini sehemu B inaonyesha lengo la ofisi ni nini, na sehemu C pale inachakata sasa na kukupa kwa urahisi kwamba kinafanyika kitu gani, kazi inayohusika hapa. Mbele kidogo hapa tumeweka mwajibikaji. Nani ni mwajibikaji katika kiwango hiki cha utoaji wa huduma, lengo la ofisi na kazi iliyopangwa hapa. Lazima kuwe kuna mtu anayehusika ili tutakapofika wakati wa ripoti basi yeye ndio atatupa majibu ya kile kilichofanyika. Mbele hapa tumekuwekea tarehe ya utekelezaji, na hapa tumechagua kuweka ile tarehe ya mwisho ambayo hilo jukumu linatakiwa liwe limefanyika. Na sehemu inayofuata tena utaona hapa tumekuwekea robo zote za mwaka katika sehemu hii, robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu na robo ya nne. Kwa kila lililoandikwa hapa, kiwango, lengo, mwajibikaji, kuna sehemu hapa tumekuwekea kwamba lile jukumu linadondokea katika robo ipi ya mwaka. Na ukibonyeza hapa tunaita drop down, utaweza ukaona kuna robo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa kwa mfano sasa hivi tunashughulika na robo ya kwanza ya mwaka, tumechagua sehemu hiyo ya kwanza ambayo ni robo ya kwanza ya mwaka. Kwa hiyo hizi ndizo zinazohusika na tarehe hizo tumeziweka tayari. Mikakati ya utekelezaji hapa sasa, idadi, huo mkakati, hilo jambo mlilopanga kulifanya lifanyike mara ngapi? Kama hapa mfano 12, na maana ni miezi yote 12 katika mwaka, ambayo ni sawa na robo miezi mitatu kwa kila robo mwaka. 52 hapa tunakwenda na yale majuma, ambapo kila mwezi yale majuma yake na kwa robo ya mwaka. Kwa hiyo hapa sehemu ya kujaza tutakayohusika nayo ni hii iliyoandikwa Q1 ambayo ni quarter 1, robo ya kwanza ya mwaka. Hapa ndipo tutakapojaza mkakati ule umejirudia mara ngapi au umefanyika mara ngapi katika utekelezaji. Na tutakapojaza tu hapa moja kwa moja itaweka jumla pamoja na asilimia ambayo tumeipata kwa utekelezaji huo. Kwa hiyo kwa haya yote haya, sehemu ambapo unaweza ukarekebisha angalau kidogo kwa robo ya kwanza ya mwaka kwa majukumu yalivyo vile vile ni hii tarehe, kwamba tarehe gani tunatarajia kwamba katika robo ya kwanza ya mwaka jambo hili litakuwa limetekelezeka. Ile inaweza ikarekebishwa alafu ikasave. Baada ya kuwa tumejaza haya yote, yanahamishwa kwa kanuni au formula kuja kwenye ile worksheet ya pili ambayo ni summary au ufupisho. Kwa haya yote unayoyaona hapa yamerekodiwa toka kwenye template ya kwanza au fomu ya kwanza hiyo ambayo tunasema ni utendaji na upimaji, ule ukurasa wa kwanza tuseme utendaji na upimaji, alafu yanahamishiwa hapa kwenye summary. Na hapa vile vile kwenye robo ya mwaka pale unaweza ukachagua, je, tuko katika robo ipi, au tunaandikia ripoti robo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, robo ya kwanza na ya pili. Kile utakachokichagua hapa ukibonyeza okay, ndizo zitakazokuja hapa. Kwa hiyo hapa hatujazi chochote, tunakuja kusoma tu kile tulichokipata kutokana na utendaji wetu na upimaji katika robo ya kwanza ya mwaka kwenye ile sehemu ya kwanza. Kama ni maoni itakopi kutoka kwenye ile kurasa ya kwanza. Kama ni asilimia ulizopata itakopi kutokea kwenye huu kurasa wa kwanza. Kwa hiyo kila kanda hawana haja ya kutengeneza kitu chao zaidi ya hiki ambacho tumepewa mwongozo na mchungaji kiongozi kwamba tufate haya yalivyowekwa. Tunachokuja kukifanya sisi ni kujaza tathmini ya kile tulichokifanya kwa robo ya kwanza ya mwaka. Utakapokuwa umemaliza, una save, unaituma kwa katibu wa kanisa na kazi yako itakuwa imekwisha. Inawezekana ukakwama sehemu yoyote, Katika kujaza hapa, basi usipate shida, unaweza ukawasiliana. Kimsingi muda umekwisha na tunatakiwa kuzikabidhi kwa wiki moja iliyobakia. Kwa hiyo hakikisha unajaza, unakamilisha katika wiki hii moja iliyobakia. Asante sana na Mungu akubariki.